وشوقا وشوقا وشوقاه رسول الله وشوقا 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 وشوقاه رسول الله وشوقا.
محمدٌ سيدُ الكَوْنَيْنِ وَالثَّقَلَيْنِ وَالْفَرِيقَيْنِ مِنْ عُرْبٍ وَمِنْ عَجَمِ. مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ. As-Sayyid Muhammad Al-Busiri rahimahullahu ta'ala ameendelea kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kusema Muhammadun sayyidul kaunaini, Muhammad ndiye bwana wa wepo mbili, ndiye bwana wa duniani na akhera, wathaqalaini, na ndiye bwana wa vizito viwili, wanadamu na majini, walfariqaini, na makundi mawili, min urbin wa min ajami, kunako Waarabu na Waajemi, yani wasiokuwa Waarabu. Umeafikiana ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora wa viumbe, na katika hilo kuna dalili nyingi, bali na imethibiti ijma'i juu yake. Amesema As-Sayyid Ahmad Al-Maqari Al-Ash'ari katika mashairi yake ambayo yanaitwa kwa jina la Idaatu Dujunnah: وانعقد الإجماع أن المصطفى أفضل خلق الله والخلف انتفى. Na imefungika ijma'i kwamba Mustafa sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora zaidi wa viumbe, na khilafu imekanushika, hakuna khilafu kwenye jambo hilo. Na amesema Ibnul Mulaqini katika kitabu chake At-Tawdih, na amesema Ibn Battal katika sharhi ya Al-Bukhari rahimahumallahu ta'ala, lianna al-ummata ajma'at ala anna an-nabiyya Muhammadan sallallahu alayhi wasallam afdalul bashar, kwani hakika umma umekubaliana juu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora zaidi wa viumbe, na hili moja kwa moja limethibiti, bali baadhi ya wanawazuoni wametunga kitabu haswa kwa ajili tu ya kulielezea jambo hili juu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora zaidi wa viumbe. Na sehemu hii haitoshelezi kwa kutaja dalili juu ya kwamba wanawazuoni, bali umma umeafikiana juu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye mbora zaidi wa viumbe. Na ikutoshe wewe katika dalili juu ya ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kilichokuja katika hadithi mauqufu kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo ameipokea Al-Hakim katika Al-Mustadrak, na akasema hadha hadithun sahihul isnadi wa in kana mawqufan ala Abi Huraira. Hadithi ikawa ni mauqufu kwa Abu Huraira, lakini kwenye upande wa kimaana ikawa ni marfuu, kwa sababu jambo kama hili halitoki kwa Abu Huraira na sio jambo la ijtihadi. Kwa hiyo hadithi ni mauqufu, lakini na hukumu ya hadithi ambayo ni marfuu. Amesema Abu Huraira radhiyallahu anhu, sayyidul anbiya'i khamsatun, mabwana wa mitume ni watano, wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama sayyidul khamsa, na Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiye bwana wa hao watano. Na imekuja katika hadithi kutoka kwa Abu Ayyub Al-Ansari ambayo ni marfuu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Mama Fatima Zahra, nabiyuna khairul anbiya, mtume wetu, yani anamaanisha yeye, kwa sababu mtume ni mwenye kupelekwa na kupewa wahi wa sheria kuwafikishia wengine na kujifikishia yeye mwenyewe. Mtume wetu ni mbora wa mitume, wa huwa abuki, naye ni baba yako. Hii ni kujulisha juu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo mbora zaidi wa viumbe, bali ndiyo mbora zaidi wa mitume. Na imekuja katika hadithi ya Isra ambayo ni marfuu Thumma dakhaltu baita almaqdisi, kisha nikaingia Baiti almaqdis. Fajumia liya alanbiyau alayhim ssalam, nikakusanywa mitume zishuke juu yao amani. Faqaddamani Jibrilu hatta amamtuhum, akanitanguliza Jibril mpaka nikawaongoza kwenye swala. Na hadithi ameipokea An-Nasai, na imekuja katika hadithi ya Anas ambayo ni marfuu, na ndani yake imekuja kwamba Jibril amesema kumwambia Buraq, fama rakibaka ahadun akramu ala Allahi minhu, hajakupanda wewe yeyote ambaye ni mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yeye Muhammad. Na Buraqi huyo alipandwa na Sayyiduna Ibrahim, na hii inajulisha juu ya kwamba Mtume Muhammad ni mbora zaidi kuliko Sayyiduna Ibrahim, bali ni mbora zaidi kuliko mitume wote na kuliko viumbe wote. Na hadithi hii ameipokea An-Nasai. Na hadithi zenye kujulisha juu ya hilo ni nyingi, bali imekuja katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ambayo ni marfu' kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ana sayyidu waladi adama yawma alqiyamah wala fakhra, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam siku ya Kiyama, wala sisemi hilo kwa kujifaharisha, bali nasema hilo kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhra, na kwenye mkono wangu kuna bendera ya alhamdu, wala hakuna fahari kwa kusema hilo, sisemi kwa kujifaharisha. Na haitakiwi kutafsiri neno wala fakhra kwa kudai kwamba makusudio hapa mtume anajifaharisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama sayyidul mutawadhiina, mtume hakuwa ni mwenye sifa ya kujifaharisha, bali hapo makusudio moja kwa moja ni kusema kwamba yeye alikuwa anasema maneno hayo kwa kukusudia kwamba sisemi kwa kujifaharisha, bali wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na ilipokuja kwenye hadithi hii wa biyadi liwaul hamdi, baadhi ya wanawazuoni wakasema hapa makusudio ni majazi, makusudio ni kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama atadhihiri na utadhihiri utukufu wake. Hii inajulisha kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mbora zaidi wa viumbe. Na baadhi ya wanawazuoni wakasema la, bali makusudio ni uhakika wake kwamba siku ya Kiyama atabeba bendera kweli. Hili pia linajulisha juu ya utukufu wake Mtume sallallahu alayhi wasallama na kwamba yeye ni mbora zaidi wa mitume. Wama min nabiyyin yawmaidhin adama faman siwahu illa tahta liwai, na hakuna mtume yoyote siku hiyo Adam na asiyekuwa Adam isipokuwa atakuwa chini ya bendera yangu, yani atakuwa chini ya uongozi wangu. Kwa maana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wa mitume na yeye ndiye mbora wa mitume. Na hadithi hii pia inajulisha juu ya kwamba Nabii Adam yeye ni miongoni mwa mitume. Ni tofauti na walivyodai baadhi ya mawahabi wakasema Nabii Adam yeye siyo mtume, baadhi wakasema kwamba ni mtume na baadhi wakasema siyo mtume. Na kila ambaye amesema kwamba Nabii Adam siyo mtume, moja kwa moja anatoka kwenye Uislamu. Mtu huyo anartadi kuepukana na Uislamu, anatakiwa atamke shahada mbili arejee kwenye Uislamu. Hilo la kuupinga utume wa Sayyidina Adam limemtoa kwenye Uislamu. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu wala fakhra, na mimi ndiye wa mwanzo zaidi ambaye itapasuka kutokana na yeye ardhi siku ya Kiyama, wala sisemi hilo kwa kujifaharisha, yani nasema hilo tahaddathan bi ni'mati llahi tabaraka wa taala.
وعن حلم وعن علم وجود يفوق بطيب وابل السحابا، فنحن المسلمين إذا اتحدنا، فنحن المسلمين إذا اتحدنا، طرقنا من بناء المجد بابا.
نبيُّنَا الآمِرُ الناهي فلا أحدٌ أبَرَّ في قولي لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama al-amiru, ndiye mwenye kuamrisha mema, annahi, Mwenye kukataza maovu kama walivyo mitume wengine. Fala ahadun, basi hakuna yeyote, abarra, mkweli zaidi kuliko yeye, fi qauli, katika kusema la, kusema la minhu, kuliko yeye, wala naami, wala katika kusema naam, yani hata katika kuitikia kwa neno dogo naam la, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye mkweli zaidi kuliko mitume wote. Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun, mtume wetu ndiye mwenye kuamrisha mema, mwenye kukataza maovu, basi hakuna yoyote abarra fi qawli la minhu wala naami, mkweli zaidi katika kauli la kuliko yeye wala katika kauli naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ni mkweli wa viumbe, mitume wote ni wenye kusifiwa kwa sifa ya ukweli, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mkamilifu zaidi katika hao mitume, bali katika viumbe wote. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika nimepewa wahi wa sheria, nimepewa utume ili kutimiza tabia njema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunatosha kumsifu kwake aliposema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe upo juu ya umbile na tabia tukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaitwa al-Amiru na anaitwa an-Nahi kama alivyosema Said Muhammad al-Busiri, nabiyuna al-amiru an-nahi. Na sio maana yake kwamba hili ni katika uzushi, kwa sababu inatumiwa al-amiru na inatumiwa an-nahi, makusudio al-muballighu anillahi fil amri wan-nahi, mwenye kufikisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika maamrisho na katika makatazo. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama anaamrisha alichoamrisha Mwenyezi Mungu na anakataza alichokataza Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ambacho amekujieni nacho mtume kichukueni, na ambacho amekukatazeni jiepusheni nacho, ambacho amekuamrisheni kifanyeni, na ambacho amekukatazeni kiacheni. Pia inajuzu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kuitwa ashari'u na sio uzushi. Huitwa ashari'u kwa njia ya majazi, na makusudio ni kwamba yeye almubayinu lilkhalqi ahkama ash-shar'i anillahi ta'ala, ni mwenye kuwabainishia viumbe hukumu za sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بشراك يا من طفت بالبيت الحرام، زودت روحك بالسكينة والسلام.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لِكُلِّ هَوْلٍ مِّنَ الأهوالِ مُقْتَحَمِ، مَوْلَايَ صَلِّ وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب, yeye ndiye kipenzi peke yake, alladhi, ambaye turja shafaatuhu, unatarajiwa uombezi wake siku ya Kiyama, likulli haulin, kunako kila kitimbi, kwa kila kitimbi, minal ahwali, kunako vitimbi vya siku ya Kiyama, kunako mambo mbalimbali yenye kuogopesha. Ndio makusudio alhauli. Alhauli huwa almakhafa, ni jambo lenye kuogopesha. Tunatarajia uombezi wake kwa kila jambo lenye kuogopesha, kunako yenye kuogopesha, muqtahami, ambayo ni yenye kutokea kwa nguvu, kwa hafla. Tunatarajia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam uombezi, likulli haulin min alahwali muqtahami, kwa kila jambo lenye kuogopesha, kunako yenye kuogopesha ambalo ni lenye kutokea kwa nguvu na ni lenye kutokea kwa hafla. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ambayo ni marfuu kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, shafaati li ahli alkabairi min ummati, uombezi wangu ni kwa watu watendaji madhambi makubwa kunako ummati wangu. Na hadithi hii ameipokea Ibn Hibban. Kwa hiyo thibitini juu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ambaye sio katika watu wa madhambi makubwa, yeye atakuwa hana haja ya kupata uombezi ili kuokoka kutokana na adhabu, kwa sababu yeye ni katika watu wenye kusalimika siku ya Kiyama. Na uombezi siku ya Kiyama utakuwa kwa watu ambao ni wenye kutenda madhambi makubwa kabla ya kuingia motoni kwa baadhi, na wengine ni baada ya kuingia kwao motoni, lakini kabla ya kupita muda ambao wanastahiki wao kuadhibiwa kwa muda huo. Na wala haiwi shafaa kwa kafiri yoyote miongoni mwa makafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wala yashfauna illa liman irtada, wala hawaombei malaika, mashahidi, mitume na wengine isipokuwa kwa ambaye amemridhia Mwenyezi Mungu, yani isipokuwa kwa yule ambaye ni mtume. Na hivyo hivyo hawahitaji uombezi wale ambao wamekufa hali ya kuwa tayari wameshatubia kutokana na madhambi yako, kwa sababu mambo yalivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, attaibu minadhambi kaman la dhamba lah, mwenye kutubia kutokana na dhambi ni kana kwamba hana dhambi, ni kama ambaye hajatenda dhambi. Pamoja na hili husemwa kama wanavyosema wanawazuoni, inna lirrasuli sallallahu alayhi wasallama shafaatin ukhra, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama ana uombezi wa aina zingine ukiacha aina hii ya kumwombea mtu kutokana na adhabu, kama vile kumwombea mtu kupandishwa daraja siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni katika hao wenye kupandishwa daraja na tuwe katika wale wenye kuingia katika hadithi anta ma'a man ahbabta, wewe upo pamoja na unayempenda, ili tufufuliwe sisi katika kundi la Mtume sallallahu alayhi wasallam.
دخلت وصليت فيها لعلي أنال النجاة بأرض المدينة. أقمنا الصلاة لعل الجباه تلامس موضع أقدام طه. مباركة كل أرض أتاها، فيا سعد روحي بترب المدينة. هنا والذي خلق العالمين، شفاء السقام والعاشقين. جوار النبي سبى الروح فينا، وذاب الهوى في هواء المدينة.
Daa ila Allahi falmustamsikuna bihi مُستَمسِكون بِحَبْلٍ غَيْرِ مُنفَصِمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ. Amelingania kwa Mwenyezi Mungu, daa ila Allahi ay daa ila dini llahi, amelingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwalingania watu na majini. Falmustamsikuna bihi, basi mwenye kushikamana na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kumfuata aliyoamrisha na kujiepusha na aliyoyakataza. Mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, ni wenye kushikamana na kamba. Hao wenye kumfuata ni wenye kushikamana na kamba, yani ni wenye kushikamana na sababu ghairi munfasimi, isiyokuwa yenye kukatika, bali ambaye ni mwenye kufuata aliyoyaamrisha Mtume na ni mwenye kujiepusha na aliyoyakataza Mtume, akashikamana na maamrisho ya Mtume na akajiepusha na makatazo yake, huyo yeye ni katika watu wa kuokoka siku ya Kiyama. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a, na shikamaneni, fungamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu yote, yani shikamaneni na dini ya Uislamu, musiuache Uislamu na muyafanyie kazi matendo yake, mufanyie kazi hukumu zake na mafunzo yake. Na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha. Faman yakfuru bitaghuti, mwenye kumkufuru sheitani akaenda kinyume na sheitani, wa yu'min billahi, na akamwamini Mwenyezi Mungu, yani na mtume wake, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, basi hakika ameshikamana na kamba aminifu, Kamba ambayo haikatiki, la mfisama laha, kamba ambayo haina kukatika. Yani ameshikamana na sababu ambayo ni yenye nguvu, sababu ambayo ni kakamavu, itamfanya yeye kuokoka siku ya Kiyama kutokana na kuadhibiwa siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mahma ajazta, vyovyote utakavyoshindwa, fala ta'jazanna an tamuta muslima, usije ukashindwa, usije ukashindwa, usije ukashindwa kufa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo hakuna budi usahihishe itikadi yako ili siku ya Kiyama uwe ni katika watu wenye kuokoka. Hapana budi wewe ili uwe pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama uamini kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Uamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, sio kama venye kuwepo, yeye hafanani na viumbe. Mwenyezi Mungu uamini kwamba yeye yupo bila mahala wala upande, kama alivyosema kwenye Qur'ani, inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia vilimwengu na sehemu na pande na arshi na mbingu na ardhi na anga na kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu, hicho ni katika jumla ya vilimwengu. Na Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia vilimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu wala pande, hahitaji arshi wala mbingu, hahitaji ardhi wala anga wala sehemu ya juu wala sehemu ya chini. Yeye Mwenyezi Mungu yupo bila ya kuvihitajia hivyo. Na hii ndiyo maana ya kauli ya wanazuoni, Allahu mawjudun bila makani wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Basi thibitini juu ya itikadi hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe juu ya imani hii na atufeshe juu yake, ili atufufue tukiwa katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ilhali ni wasafi wa itikadi, ilhali ni wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amala alladhi yuballighuna hubbak. Hadha ma a'lam wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
سلاما يا رسول الله، سلاما يا حبيب الله،
سلاما يا
سلاما يا رسول الله، سلاما يا حبيب الله.
رسول الله، سلاما يا حبيب الله. إذا ضاقت بلا أفقي بهديك آخر الرمق، فمن يأس إلى فرج ومن غسق إلى الفلق.
إذا ضاقت بلا أفقي بهديك آخر الرمق، فمن يأس إلى فرج ومن غسق إلى الفلق. رسول الله والأمجاد.